Kwingineko ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi imewatia mbaroni maafisa wawili waliokuwa wakifanya kazi katika afisi ya fedha ya kaunti ya Busia. Hatua hiyo imejiri siku moja tu baada ya ofisi ya fedha ya kaunti hiyo kuteketea. Tume ya EACC imekuwa ikichunguza kesi mbili za ufisadi katika kaunti hiyo, hasa zikimhusisha mhasibu mkuu wa serikali ya kaunti ya Busia. Aidha, maafisa wa tume ya EACC wamepiga kambi Busia na hii leo walitembelea ofisi iliyochomeka kubaini ni kipi hasa kilichosababisha moto huo kuzuka. Tume hiyo imekuwa ikichunguza kisa ambapo kampuni tatu zinazodaiwa kumilikiwa na familia ya mhasibu mkuu zilipewa kandarasi za shilingi milioni 56 kinyume na sheria. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameonya maafisa wakuu katika serikali za ugatuzi wanaoshiriki ufisadi kwamba hakuna mbinu yoyote itakayofaulu kuzima vita dhidi ya ufisadi.
It is the role of the DCI to check and investigate to ascertain whether this was sabotage or it was accidental.
Those who think that by burning the offices, they are barring us from investigating corruption, they should know that is not the case.